Familia ya Aroon Samuel Ondiek inaiomba serikali kuwasaidia kupata haki baada ya mwandani wao kupatikana akiwa maiti katika mazingira tatanishi eneo la Likoni katika kaunti ya Mombasa. Kulingana na mkewe marehemu Bi Rebecca Nyanchela, anasema kuwa mumewe mwenye umri wa miaka 39 alikuwa mbangaizaji, huku ripoti za kifo chake zikionyesha alipigwa na kifaa butu kichwani. Ridhiwani Juma na taarifa hii kwa undani.
Ni hali ya huzuni na majonzi kwa Bi Rebecca Nyanchela katika hifadhi kuu ya maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani baada ya mumewe mwenye umri wa miaka 39 kupatikana akiwa maiti kwenye mazingira tatanishi eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa.
Bwanangu anaitwa Aroon Samuel Ondiek. Alitoka Jumatano kwenda kazini asubuhi na mapema. Kazi yake ni ya kujitafutia riziki kila siku. Ana kazi ya serikali. Anaenda na bangaisa akipata. Sasa kupitia jana asubuhi ndio sikumuona akiwa amefika kwa nyumba. Lakini cha kushangaza nilipata habari kama amesaa kufa. Sasa nilikuwa naomba serikali nisaidie, waingiliane katikati kwa sababu ameniacha na majukumu mengi.
Kulingana na wanafamilia, Aroon alikuwa mtafutaji wa riziki za halali na hakuwa na ugomvi wala visa vya utovu wa nidhamu, swala linalozua maswali yasiyokuwa na majibu, huku akitaka haki kutendeka.
Ondiek alikuwa anafanya kazi ajabu. Ondiek ako na bibi na mtoto mmoja. Ondiek huwa hana maneno na watu, huwa ni mtu mpole, lakini sasa hatuwezi jua imefikia vipi mpaka huku wakati anauawa, na sisi hatujui chenye kinaendelea. Sisi kile tu ambao tunaomba ni yule ambao ako na kisasi na ye, ama saa zingine anamdai, ama saa zingine wako na mambo yake, ajitokeze ili tujue shida iko wapi, ndio tutatue kuliko kuua mtu.
Kulingana na afisa wa shirika la Haki Afrika, anasema kuwa marehemu alikuwa anavuja damu katika fuvu lake la kichwa, ishara tosha ya kuwa alikuwa ameuliwa kwa kupigwa kifaa butu kichwani.
Kwa kweli nasikitika kwa kifo cha kijana Aroon ambaye amekufa katika hali ya kutatanishi, ambaye ameuliwa. Mwili wa Aroon nimepitia nikauona na ameumizwa katika upande wake wa kichwa ambao ilikuwa bado anatoa damu. So hii ni thibitisho tosha kwamba Aroon aliuliwa na kifaa butu ambacho alipigwa katika kichwa chake.
Aidha, wito umetolewa kwa serikali kupitia idara ya polisi kuweza kuhakikisha visa kama hivi vinazuiliwa na kutokomezwa katika jamii.
Na kama shirika la Haki Afrika tungependa kutoa wito kwa vyombo vya usalama, kwa sababu hii wiki moja ama wiki mbili zimepita, kuna visa vya utovu wa usalama ambao vimetokezea kule Nyali, Likoni na Nyali, na ni visa zaidi ya 4 na watu wameumizwa, na hichi kimepita kiasi kwamba tumepoteza maisha. Kwa hiyo tungeomba vyombo vya usalama viweze kushirikiana na jamii waweze kudumisha usalama pale katika mitaa.
Kifo cha Aroon Ondiek ni miongoni mwa visa 4 vya utovu wa usalama katika kaunti ya Mombasa, huku kifo chake kikizua maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Nikiripotia runinga ya Boss kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ridhiwani Juma.